Nataka kuongea na nafsi ya mwanadamu, maana mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Na wakati Mungu anaumba vitu vyote, wa mwisho kuumbwa alikuwa mwanadamu. Kama dunia imeandaliwa na kila kitu kimewekwa sawasawa, ili mwanadamu asikuje kuteseka na kuhangaika hapa duniani, akapata kuishi maisha yaliyo bora na maisha pia yaliyoboreshwa na Mungu mwenyewe. Tunaambiangwa pia na Biblia kwamba baba huandaa urithi watoto wake. Baba anaandaa mashamba ili watoto wake wapate kuyamiliki na kuyarithi yeye atakapoondoka duniani. Ndio maana ukinunua shamba linakuwa ni mama analiangalia, hata jamii inaliangalia, hata serikali inaliangalia. Ni wewe umenunua, lakini wakati wa kuuza wanataka kujua mama yuko wapi kabla uuze shamba lako, na ni wewe uliyenunua na pesa zako, sababu ya watoto wasikuje kuteseka siku za usoni. Mungu ndiye aliyeanzisha shughuli hii kwa kila mwanadamu. Nataka tuangalie kitabu cha Genesis ama kitabu cha Genesis chapter 2 and verse 7. Genesis chapter 2 na Kiswahili kwa Mwanzo 2 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 2 mstari wake ni mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akasipusa katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la mto, jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito sahamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kusi. Kusi kumbuka ni hapa Ethiopia. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Furati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda mti huo utakufa hakika. Bwana akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunaona maandiko katika kitabu hiki cha Mwanzo 2 kuanzia pale 7, maandiko yanasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani ya pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu alipoanza safari ya kuumba mwanadamu, jambo kuu la kwanza alilofanya, aliingia katika ardhi akafanya tope. Na lile tope alipokamilisha kulifanya, akatengeneza mtu kwa matope, akaweka macho, akaweka kichwa, akaweka nywele, akaweka mapua, akaweka miguu, akaweka kila kitu ambacho Mungu aliona kinapendeza macho yake. Lakini kwanza alisema mtu kwa mfano wetu, ila hatuyafanana. Na alipokamilisha kumuumba yule mtu kwa mfano wake alivyopenda, maandiko yasema ya kwamba Bwana Mungu akampulishia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Lakini katika mwili huu Mungu alitengeneza tope. Ina maana lile tope huenda lilikuwa limegandamana, lakini pumzi ilipoingia ya uhai wake, yule mtu akawa nafsi hai na akaanza kuongea na kunena na kutamka, kwa sababu amepuliziwa pumzi katika pua lake. Na wakati wote kunakosekana hewa, kila mtu huwa anang'ang'ana sana kutafuta hewa, anajipulizia mwenyewe, nakosa hewa, nakosa hewa. Tunaenda mahospitalini tunawekewa oxygen. Ile oxygen sababu nayo imegharimu akili ya mwanadamu, maana oxygen si akili ya Mungu, ni akili ya mwanadamu ile. Mwanadamu akaitengeneza oxygen kwa sababu ya kumsaidia mwanadamu aliyelemewa kuhema, aliyelemewa kupata hewa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anawekelewa kwa mapua huku, anafunikwa kila mahali mpaka ingine na ndugu kwa mishipa, ili aweze kuhema vizuri, at least apate kuishi. Na wameweka pale kipimo cha kuangalia in case kile kipimo kitaleta shida, wanajua huyu anaenda, huyu ama huyu ni wa kuishi. Na ile oxygen inalipiwa pesa nyingi sana kupindukia. Sasa mwanadamu ambaye amekutengenezea oxygen unaweza kuilipia, lakini hii ya Mungu ni bure, hii ambayo tunaivuta, ambaye alitupulishia puani mwetu. Sasa kila mara wanauliza kwamba mwanadamu akiamua kumfurahisha Mungu ni kitu gani Mungu hawezi akamfanyia? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama haka ka oxygen ka hewa tunavuta hatujalipia chochote, kameachiliwa bure. Yaani mwili ni matope. Ndio maana saa hii ukianguka hapa ukifa, wataanza kupiga nduru na serikali ya nchi itajaa hapa, itataka kuona hii mchanga ni nini kimeua, nini kimeangamiza huu mwili. Na kuambia utakuta hata kanisa limefungwa kama mwezi mmoja ama miwili, wafanye uchunguzi wajue kama mchungaji anakula watu kanisani anaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huu mwili unalindwa na polisi, lakini pumzi ambayo tunaivuta ni Mungu ndiye anayetoa, ni Mungu ndiye anayepeana. Na tunaona hapa maandiko kabisa yanasema kwamba Mungu akampuliza mwanadamu puani mwake hapa, ile pumzi ilipoingia ndani yake pale, akaanza kuonyaonya, akaanza kuzeza, akaanza kujipindua pindua, na akaamka akaanza kukimbia, na mwanadamu akawa nafsi hai kuanzia pale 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 pale. Inaitwa nafsi hai, nafsi iliyo hai. Sasa wewe hapo umeketi saa hii ni nafsi iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Mungu ni wa ajabu, maana alitengeneza mwanadamu kama industry ya kutengeneza wanadamu wengine. Hakurudi tena kuumba. Yeye aliumba tu mara moja Adamu. Na alipomuumba Adamu akajua sasa Adamu ni kiwanda cha kuendeleza wanadamu kuzahana, wanadamu kuongezeka. Na ndio baadaye akamuumbia shamba linaitwa mwanamke. Mwanamke ni shamba la Mungu la kuzaa, ni kiwanda cha Mungu. Mwanaume ni mzalishaji, kazi yake tu ni kuweka mbegu. Yeye akishaweka, wewe utatapika peke yako, utakula makaa peke yako, utakula vumbi peke yako. Mzee kazi yake ni kushughulika kufanya kazi. Na wengine wakizaa pale ile mbegu hata hawataki kujua, anakuambia mimi sijui, enda ukatoe. Maana hataki kujua kama kweli ni yeye, anataka, hataki aibu. Kwa hivyo mwanadamu akawa nafsi hai. Wewe hapo ulipo ni nafsi hai ambayo inaishi, ambayo inaendelea kuishi, lakini shida tuko nayo kwa nafsi hai ni kwamba zimekataa aliyesiumba, zinaenda kwa njia zao. Tunaenda kwa njia zetu badala tuende kwa njia ya yule aliyetuumba. But I wonder, because baada ya Mungu kumuumba huyu mwanadamu kuna kitu alifanya hapa. Mstari wa 8. Bwana alipokamilisha kuumba huyo mtu kama vumbi ya ardhi na akampulishia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani huyo mtu aliyemfanya. You can imagine now, kila mwanadamu Mungu amemtengenezea bustani yake itakayokuwa inampatia hela katika maisha yake aendelee kuishi. Kwa hivyo kama hauna bustani na wewe ni pumzi hai, wewe ni nafsi hai, kuna tatizo kubwa sana.
Unafaa kuwa na bustani yako ya kukupatia hela, maana Mungu hakukuumba ukuje kuhangaika hapa duniani. Alipokamilisha kumuumba Adamu, jambo la pili alitengeneza Edeni, akaenda akatengeneza bustani, Mungu mwenyewe na mikono yake. Mungu mwenyewe na mikono yake. Wacha nikuambie leo mpendwa, usikubaliane na maisha ya mateso, usikubaliane na maisha ya kuhangaika, usikubaliane na maisha ambayo hayakupatii mkate wa kila itwapo leo. Nimekuwa nikiwaambia kama wewe unaishi na unaendelea kuishi na unang'ang'ana kula chakula cha tumboni, unang'ang'ana kununua nguo ya mwilini, unang'ang'ana kununua shamba, unang'ang'ana kujenga nyumba, kuna tatizo kubwa sana katikati yako na aliyekuumba. Maana alipomuumba mwanadamu, jambo la kwanza alilolifanya Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akaweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Hilo ndilo jambo la kwanza alilolifanya baada ya kumuumba mwanadamu. Je, uliposaliwa ulikuja na baraka yako umeshikilia kutoka mbinguni. Ulipoingia katika tumbo ya mama yako, Mungu alianza kukuandalia maisha yako hapa duniani. Maana pumzi ya uhai ulio nayo sio ya mama yako wala si ya baba yako, bali ni Mungu mwenyewe aliyeiweka ili ukapate kuishi wewe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tumekuta tukiambiwa na tukiona kwamba mtoto anaposaliwa anakujanga amekunja ngumi. Kule kukunja ngumi huwa anakuja ameshikilia baraka zake, na ndiyo maana wanawake wengi wa kifamilia zenu wanapenda sana kukaribia wakati mama anazaa, wakati mama anapata mtoto. Yule wa kwanza anayeshika yule mtoto mikono akiwa na nia mbaya anaweza kuchukua baraka za mtoto yule, na yule mtoto akabaki kung'ang'ana siku zake zote. Yule anayemuona mtoto siku ya kuzaliwa ni wa maana sana. Na nyinyi wanawake mlio mahali hapo, wanapoenda kuzaa, hakikisha atakaye kuja kulinda na kumuona mtoto wa kwanza ni mtu ambaye umekagua nafsi yake, umekagua sura yake, ukaona at least ana hofu ya Mungu ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Naongea maneno haya nikimaliza, maana Mungu anapohakikisha huyu mtu ameumbwa kwa tumbo la mwanamke amesaliwa, huwa anamjengea bustani yake ambayo itakuwa inampatia maisha yake kama alivyomjengea mtu wa Mungu aliyeitwa Adamu. Na mstari wa 9 akasema kwamba Bwana Mungu akasipusa katika ardhi kila mti unaotamanika na macho ya kufaa na kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akaendelea akahakikisha kila kitu kiko sawa. Ardhi ikamea miti yenye matunda ya kutamanika. Sijui kama umewahi shamba la matunda alafu uyaangalie uone wakati yameiva, wakati yamezaa, vile wewe yanapendeza. Katika hiyo shamba, hiyo bustani, Mungu akahakikisha kumemea miti yenye matunda, ikashipuka mara moja, miti yenye matunda ya kupendeza, ili mwanadamu apate kula, mwanadamu apate kuishi maisha ya raha. Kwa sababu moja, nisikize hapa nikwambie siku ya leo, Mungu kumuumba mwanadamu kwa sura yake, mwanadamu alikuwa awe Mungu ndani ya dunia hii. Dunia anayefaa kutawala na anayefaa kuitunza ni mwanadamu. Kwa hivyo wakati Mungu alikuumba wewe, alikuumba uje umiliki dunia na yeye amiliki mbinguni. Na ndio maana akaandaa matunda na chakula cha kuliwa na wewe. Bwana Yesu apewe sana. Mwanadamu aliandaliwa kila kitu chema na Mungu ambacho kinafaa kuingia katika maisha yake, ambacho kinafaa kuliwa, ambacho kinafaa kuwa msaada kwake. Mungu aliandaa barabara yako yote, Mungu ameiandaa. Chochote ambacho unahitaji Mungu amekiandaa. Ndio maana akatengeneza shamba, bustani, na hii bustani akaweka miti ya kila aina, kisha akamweka huyu mtu aliyemuumba aitawale, huyu mtu ailime, huyu mtu apate chakula. Lakini leo huyu mtu aliyeumbwa na Mungu Akapewa pumzi. Huyu mtu aliumbwa na Mungu akapewa pumzi hai, Mungu akamvuvia. Leo huyu mtu anahangaika, leo huyu mtu anateseka, leo huyu mtu anaumia, maisha yake yanakuwa mazito. Kwa sababu gani? Amtegemee huyu Mungu, mbali anategemea vitu vingine ambavyo havina msaada katika maisha yake. Haleluya. Nataka nirudie hii. Ni dhambi kubwa, ni makosa kubwa kwa mtu aliyeumbwa na Mungu kuishi maisha ya mateso, kuishi maisha ya maumivu, kuishi maisha ya kukosa chakula, kuishi maisha ya kuhangaika ili apate. Sio mapenzi ya Mungu. Ni lazima kuna kasoro katika maisha yako. Maana Mungu alipokuumba amekuandalia pia makao yako mazuri katika bustani la Edeni. Wanawake wanaoishi kufanya ukahaba mijini, ile ni dhambi ambayo nakwambia itakuwa na hukumu ya mbinguni. Wacha ile inaonekana kuwa nzuri maana haikuishi, lakini ile ni dhambi tena chafu tena mbaya. Na siku moja ukaingia kwa chumba, ukatoka na hela, ukaenda kuikula na watoto wako, unalaani familia yako na jamii yako. Tafadhali, Mungu amekuumba na amekuumbia Edeni yako. Mstari wa 9 akasema, Bwana Mungu akasipusa katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Singependa kuingilia mambo ya mti wa uzima na mema na mabaya leo, wacha niendelee na nafsi ya mwanadamu. Mstari wa 10, Mungu akasema tena, ukatoka mto katikati ya Edeni wa kutilia bustani maji. Just imagine, baada ya Mungu kuumba mwanadamu na akaipanda bustani. Jambo la tatu, jambo la pili akasipusa miti yenye matunda ya kutamanika, kila mtu wa kila aina. Lakini jambo la tatu tena, ukachipuka mto maji, ili yaweze kuitilia bustani maji, mwanadamu asikie kuhangaika. Haya yote Mungu hayafanyi kwa sababu ya wanyama, anayafanya kwa sababu ya mwanadamu aliyemuumba. Anayafanya kwa sababu ya nafsi hai aliyepulishwa puani. Baada ya kuumbwa na pale akaamuka akaanza kutembea. Imagine wakati tulikuwa tunasoma shuleni sisi, miaka yetu ile, tulikuwa tunaenda kutafuta kelee, ule udongo wa mfinyanzi. Tunafinya finya udongo mpaka unatengeneza karedio, kanakaa karedio. Unatengeneza sahani na unaenda kuikulia nyumbani. Ni wangapi wamefanya hiyo kazi hapa jamani? Nani amefanya hiyo kitu hapa? Haleluya. Tulikuwa tunafinya. Nakumbuka wakati mmoja nilitengeneza kikombe, kikawa kikombe na kikapaka, kikapendeza sana kile kikombe. Kile kikombe pia kikawa hai. Mwanadamu pia akapewa uumbaji ndani yake. Maana unapoumba kikombe alafu kinawekwa maji yasimwagike, nani ameumba? Chini wewe. Kile kikombe kiko nyumbani kwako kiko hai. Ile sahani iko hai. Kile kijiko kiko hai. Usifikirie kimekufa. Ndio maana kinawekwa maji yasimwagike. Ni mwanadamu ameumba. Haleluya. Kwa hivyo kila nafsi hai, maana iliumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu, nayo hiyo nafsi hai iendelee kuumba. Je, mpaka hapo umefika ni nini umeumba? In case ukiondoka kesho, tutabaki kukumbuka aliumba hiki kitu, alitengeneza hiki kitu mtu. Haleluya. Ni nini umeumba wewe? Ni nyimbo umeimba? Sitabaki kwa YouTube tu tunaziimba. Zamani kulikuwa na kaseti na kulikuwa na kinanda kilikuwa kinaweka sahani kinazunguka. Siku hizi kile kinanda hata kikiletwa hapa hakina kazi. Wakakuja kwa kaseti ile iko na msipi ndani. Ikibahatika iumwe tu na redio kidogo, ule msipi unaniwa wimbo unalipika. Siku hizi sasa sio kaseti tena, sio kinanda tena, Sasa unabeba mfukoni mwako nyimbo unazotaka kusikia siku hapa masimu hapa zote za dunia, unawekelea hapo, unaimba na unaanza kucheza barabarani. Yaani kila kitu kinakuwa hai duniani. Haleluya! Kama mimi nikisikia moyo umeshuka, mimi huwa sing'ang'ani, naingia tunaweka wimbo moja ka ka ka. Ule wimbo unaimba jamani, naruka ruka na changamuka, nasikia ndani yangu uhai wangu unaanza kurudi, unaanza kurudi, naanza kutia moyo tena upya. Lakini pumzi ya uhai anayetupatia ni Mungu peke yake, katika jina la Yesu. Haleluya. Na sasa mimi nikuulize wewe, nafsi hai, ni kitu gani unafanya chini ya jua? Maana Mungu alipomuumba mwanadamu huyu, kuna vitu tumeona hapa kwa hii Biblia. Sema ukatoka mto katikati ya Edeni wa kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika vichwa vinne. Vichwa vinne katikati yule maji. Ama yote mnakunywa haya yalichipuka pale Edeni, yakaanza kutembea dunia nzima, ili nafsi hai asiteseke. Maana wewe sio mwili. Hebu simama, hebu njoo hapa, come here. Nataka nikwambie siku ya leo na uelewe. Na wewe kijana mdogo kuja hapa. Huyu mzee ukimwangalia saa hii anakuambia anatumiaka. Sawa sawa jamani? Anakuambia kuna maji anaelekea. Huyu kijana ukimwangalia unaona bado kako na maziwa. Hata ukifinya hapa hivi katatoka maziwa hapa, kutoka maziwa bado maziwa yamejaa ndani yake. Maana bado ni katoto. Bado ni nini? Ni katoto. Lakini hii imeanza kuwa shuma. Bwana apewe sana. Imeanza kuwa nini? Shuma. Imeanza kwenda, inaenda bio. Sasa nikwambie baba, unaenda. Unaenda. Na sasa kile kinaenda sio nafsi hai. Kile kinaenda ni mwili. Mwili ndio unaenda. Kwa hivyo usiseme nimezeeka, watoto wangu wataendelea. Hamna kitu kama hiyo. Wewe nafsi hai, pambana. Pambana na maisha mpaka siku unaingia kaburini. Wataorodhesha orodha ya matendo yako makubwa. Watasema nafsi hai iliyoondoka leo, mwili uliolala hapo ulikuwa ndani ya hii nyumba, na kuambia ametuachia kampuni. Alikuwa director wa kampuni, alikuwa director hii, alianzisha lile kanisa liko pale linaendelea. Huyu Zakayo huyu unaona imeondoka leo, alienda Kongo akafungua kanisa, kanisa la kanisa inaendelea, akaingia Zambia akafungua hapa hapa Bagamoyo. Huyu Zakayo umesikia habari yake, ni msomi sana bwana. Hey, alikuwa na degree 5, alikuwa na masters, alisomesha watoto, alipenda wazazi. Yani unasifiwa mpaka mwili unasikia raha. Na kuambia ukiingia ndani ya kaburi, hiyo nafsi ikienda mbinguni, kwanza kabisa wandundu chini ya udongo wanaserekea nyama yako, maana kila kitu ambacho ulikuwa nacho duniani umemaliza. Haleluya! Nayo nafsi yako ikifika mbinguni inapokelewa na malaika. Vile Bwana hayapata hasara. Na kutangazia siku ya leo, hautakuwa wa hasara wewe. Wewe nakataa hasara kwake, nakataa hasara duniani, nakataa hasara kwake kwa jina la Yesu. Wewe hautaitwa hasara, wewe utaitwa mwenye faida. Utakapoondoka dunia italia. Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana amekububia, amekuwekea ndani yako, ifanyie kazi ukafanikiwe, ifanyie kazi ukaendelee. Ninakufungulia tapi yako leo, mto na uchipuke ndani yako, ulime mashamba yako, yalete mazao, yalete matunda, utaweka biashara itaendelea, na utakapoondoka wengine wataendelea nayo, utafungua kampuni itaendelea. My Lord, my Father, watu hao wataendelea Bwana. Nimekataa hasara kwao, nimekataa mahangaiko kwao, nimekataa nyota zao leo zinarudi. Yeyote amenyang'anywa nyota yake leo, pokea nyota yake, pokea maisha yake, sema amen. Nafsi hai, kwa nini uishi maisha magumu? Na Mungu alikuumba akiwa na matarajio kwamba utaweka impact duniani. Sasa kaburi linakungojea, na wacha nikwambie, mbele ya kaburi hakuna shujaa. Hakuna mtu amewahi karibia lango la kaburi na kaburi likamkataa. Nimewahi ona wakipelekwa jela, wameua na wanatoka jela na wakataa. Nimewahi ona watu waliofanya mambo mabaya Na bado wanaishi. Lakini kuna ndume moja duniani inaitwa kaburi. Tafadhali na kuomba siku ya leo usikubali kuingia kaburini kama hujamake impact duniani. Nimekataa kifo cha mapema kwa jina la Yesu. Unayetaka kufa nimesema hautakufa, wewe utaishi. Oh my God. Hata kama maisha ni magumu haukufi. Nimesema haukufi. Hata kama kimeumana haukufi. Na hata kama unataka kufa, nimekuambia leo, mradi sauti hii imeingia kwa masikio yako, hautakufa mpaka utakapoleta utofauti duniani katika jina la Yesu. Sema amen. Unajua kuna wakati inafika unatamani ukufe Bwana. Unasema afadhali niondoke dunia hii Bwana, aibu imenifuata kila mahali. Ehe. Bwana asifiwe sana. Nani ametamani kufa hapa? Naona mkono pale Bwana. Naona mwingine hapa mkono wa pili. Kuna mwingine? Naona watatu pale. Wapi mwingine wa nne? Na pale pale. Hata wewe unaweza hata katoto kamoja jamani. Hata katoto kamoja uende wapi? Hawa watoto 13 wako tumboni mwako. Lazima utawazaa wote Naomi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna wengine hapa wako na watoto 13 kwa tumbo. Na bado wanataka wakufe. Utawazaa wote. Utawazaa wote. Nimesema utawazaa wote. Au kufi hata na kamoja. Sema amen. Hacha kujifanya hapa ati mimi ukufe uende wapi? Uende wapi? Ukufi. Ukufi. Nimesema ukufi. Na kwanza kama kuna kitu nimekataa kwa kanisa hili ni vifo. Nitakuwa nasika watu wazee. Wazee kabisa. Wamesiba miaka. Sio miaka 50 hapo nakufa, unaenda wapi wewe unakimbia majukumu? Tabia mbaya. Haleluya. Wewe miaka 50 hapo nakufa unakimbia majukumu kwa nini? Mimi uende wapi? Hapana. Hapana, uende wapi wewe Bwana? Haleluya. Wewe unataka kutuachia mandeni hapa na masinda na watoto waliozaa waanze kusomeshwa na wengine. Haufi. Nimesema haufi. Nimesema haufi. Wewe ni nafsi hai, utaishi katika jina la Yesu. Na kama kuna kitu nimekataa kwa ministry hii ni vifo vya mapema. Maana wanaokufa mapema ni kukimbia, wanakimbia. Wanakimbia. Wanakimbia majukumu ya duniani maana wamechoka. Mwingine analala anasema Bwana ni uwe. Uwe uende wapi mjinga wewe? Kufi kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nimesema haufi. Weka mkono wako sema kwa jina la Yesu. Mpaka nimalize kazi niliyoitiwa na Mungu kwa jina la Yesu. Sema amen. Yeah. Au yafungua kampuni tuione na macho. Au yaendesha gari. Mtoto wako hayakuwa rais, hayakuwa president. Wewe bado hatujaingia ndege kwenda kuona ukipeana binti yako kule Marekani, alitaka kwa ukufe wewe. Hata biashara imekuwa ngumu sana, afadhali nife au fi. Nimetangazia mji yeyote anasikia sauti hii, nimekataa kifo cha mapema kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Nimekataa na nimekataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakwambia hata kama unaumwa na diabetes ya ukufi, hata kama uko na kansa haukufi, nyinyi mtaishi kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Watu wa Mungu waseme amen. Mpe Mungu wa majeshi makofi mazuri. Maandiko yanaeleza kabisa kwamba Mungu alipompa mwanadamu akamfanya kuwa nafsi hai na akamtilia pumzi ya uhai puani mwake na akamtengenezea shamba ili apate kulima apate matunda. Sasa wewe nafsi, kwa nini unateseka? Na wewe ni udongo, umetolewa udongoni, utawale udongo. Baadaye ukirudia udongo na hasara yote itakuwa namna gani? Tunakumbuka hata watu walitangwa akina Mike Tyson. Tunakumbuka watu waliitwa akina Kathryn Kuhlman. Tunakumbuka watu waliitwa akina Martin Luther waliofanya mambo makubwa. Tunakumbuka watu waliitwa Reinhard Bonnke. Tunakumbuka watu walioitwa akina Jomo Kenyatta waliopambania nchi yao mpaka ikapata uhuru. Tunawakumbuka nafsi hai kama watu walioitwa akina Mwalimu Julius Nyerere, Kambarage Nyerere. Tunawakumbuka kwa kazi kubwa waliofanya. Haijalishi walikuwa wana mambo makubwa, lakini walifanya kazi kubwa. Nafsi hai ilifanya kazi. Tunakumbuka akina Benjamin Mkapa. Tunakumbuka akina Mwinyi.
Tunakumbuka akina Daniel Moi wa Kenya, waliofinya wanaume kabisa wasisalize. Ukimkataa Moi anakufinya usipate mbegu ya kumpa mke wako. Tunawakumbuka watu kama wale wote. Tunawakumbuka watu walioitwa akina Hitler, waliokuwa viongozi, walioona damu ikiteremka ya wanadamu wakacheka kicheko, wakafa pale pale pale. Wewe utakumbuka kwa ubaya ama utakumbuka kwa uzuri? Kama ni kwa ubaya, usikubali kuenda jehanamu ovyo ovyo. Fanya ubaya uliopitiliza uende jehanamu sawa sawa. Haleluya. Usiende jehanamu na kujificha ukienda chumbani. Usiende jehanamu na kujificha ukienda kwa mganga wa kienyeji. Hapana. Fanya mambo mpaka yaandike kwa gazeti, yaonekane kwa mingi, yakitangazwa kwa ubaya wako wote. Tukuone kabisa hata siku ya kuhukumiwa ukienda jehanamu hakutakuwa na hasara kule jehanamu jamani. Lakini mtu aliyeenda chumbani amejificha watu wasimuone, huyo kwake kutakuwa aibu akienda jehanamu, maana alienda amejificha, lakini anaenda jehanamu kama watu wanaangalia. Haleluya. Wewe nafsi hai, badilisha msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha msana Mungu. Mungu alikuumba na akakuwekea nafsi uilime, bustani uilime, na ile bustani ilete mazao, ile bustani ilete matunda watu wakule. Mimi nimekataa kufa kifo cha ovyo, na kuambia nisipojulikana duniani, wacha mpaka moyo, wacha mataifa 24 yanayonitambua nimekanyanga sehemu sehemu. Nasema hivi na msikie na masikio, nisipoonekana siku moja nimekaa na rais wa Marekani sifi. Nisipoonekana maruninga yote ya dunia mpaka niangaziwe na Umoja wa Mataifa kama vile Joshua aliangazia TB Joshua marehemu, sifi. Nakwambia sifi. Niende wapi? Sifi. Na watanitangaza nikiwa hai. Watatangaza mwanaume anayeitwa Zakayo aliyefufua maiti. Watatamani kujua mama yangu marehemu ambaye hata kaburi lake sijui liko wapi hata leo. Nataka nifanye mambo yatakayoleta tofauti duniani katika jina la Yesu. I will not die. Wala sifi nakwambia. Na siku nitakapolala niwekwe kaburini, bado nitabaki nikiongea kama akina Kaini. Leo Kaini amekufa, lakini bado Kaini ananena kwa ubaya wake, aliyemuua ndugu yake, tunasikia habari yake. Leo Abeli amekufa na akazikwa, lakini bado Abeli anaongea. Tunaona Abeli aliyemtolea Mungu sadaka ikatingiza dunia, ikafanya afe. Na wewe haufi nafsi hai, lazima uache maajabu duniani. Sema amen. Nakwambia kama Bwana Yesu aliingia kaburini akatoka, hata mimi na nimeshaingia kaburini nikatoka pamoja na Yesu. Ninaishi pamoja naye, ninahubiri pamoja naye, nafanya kazi pamoja naye, nitafufua pamoja naye, nitainua watu pamoja naye, nitafanya kazi pamoja naye, nitaendelea pamoja naye, maana yeye ako hai, hata mimi niko hai, hata wewe uko hai. Natangaza kwa jina la Yesu, wewe uko hai, wewe hautakufa bali utaishi. Vile Yesu aliingia kaburini akatoka, hata wewe umekwisha ingia na ukatoka, hauko kaburini tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema nafsi hai. Yaani wewe sio nafsi iliyokufa tena. Hapana. Hapana. You are alive. No matter what. And you will continue living alive. No one can tunya you a blessing. Hakuna aliye na ruhusa kukunyang'anya kile Mungu amekuwekea duniani. Mungu amekufanya uweke impact. Acha kuogopa watu watasema nini. Let them speak. Watu watasema nini? Kazi ya watu na midomo yao ni kusema, na wasipokusema wewe ni maiti. Ukisikia wanakusema wewe unaishi, wewe ni nafsi hai. Mauti hata maiti, si hata tunaongea mambo ya kina Martin Luther jamani, na walikufa na tunasoma vitabu vyao. Nilikuwa nasoma kitabu cha mwanamke aliitwa Kathryn Kuhlman. Nakwambia ni kitamu. Unakisoma mpaka unamuona Catherine vile alikuwa. Nani amesoma kitabu chake hapa?
Hebu nione wasome vitabu hapa. Ni wangapi hapa wanasomaka vitabu? Weka mkono juu. Yule anasoma vitabu, mwingine vitabu, unasoma vitabu, unasoma vitabu pia, na wewe pia unasoma vitabu pia, na wewe pia. Yes. Na kuambia wasomi wa vitabu wataishi na hawatakosea kile wanachokifanya katika maisha yao. Maana watatembea sawasawa na wengine walio na ujuzi. Ndota hapa najua lazima uangalie mandota walioendelea zaidi walifanikiwa kwa njia gani. Unasoma kitabu chake pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini uishi maisha ya kuhurumiwa wewe wakati ambapo wewe pia ni nafsi hai? Mungu amekuwekea hende ni yako ya kulima. Na maandiko na akashipua maji. Au tena kuomba maji, maamuzi ni yako. Hata naona hasara sana kuangalia uwanja wote hapa nje na ulimu, hata tupande mboga tu tukule. Ya, wamama tu watano wakuya wewe mchungaji woi. Sisi tunatalima hapa tupande mboga tu jamani, hata kama hatutauza sisi tukule wenyewe. Sioni kwa sababu mikono imekamatwa. Haleluya. Yaani unabaki tu na njaa kwa tumbo na njaa kwa mawazo, lakini mikono inayo. Hebu tuangalie hapa, tutacheka sana. Oh my God. Hatuteseki tena kwa jina la Yesu. Leo tutatoka hapa tukiwa hai. Leo nataka kuuisha mikono yako ikafanye kazi kwa bidii. Nataka niuishe mawazo yako yaanze kuona tofauti kule nje. Yaanze kuona fursa. Sema fursa. Sema fursa. Sema fursa. Kuna fursa nyingi sana kuja kutengeneza hela. Anasema hivi. Mstari wa 10. Ukatoka mto katika Edeni wa kutilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika vichwa vinne. 11. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, na huko kuna bedola na vito vya sahola. Yaani ile nchi, huo mto ulipowaelekea ulitembea na dhahabu. Na maana ile nchi ikazingirwa na mto wenye kujaa dhahabu. Kama Tanzania imejaa madini, my God. Tanzania imejaa madini ya dhahabu. Na ukitembea kwa wale watu wanaoishi karibu na yale madini ni masikini kupindukia. Yes. Yes. Maana hawamtegemei Mungu aliyesababisha kwao kuwe na dhahabu, kwao kuwe na tanganaiti, kwao kuwe na vitu kama vile. Lakini huu mto wa Bila naonanga kama ilikuwa Kongo mimi. Sababu Kongo ndio nchi ya kipekee ina dhahabu nyingi sana duniani. Ndio nchi ya kipekee isiyopata amani na maji mazuri. Na Tanzania hapa tumeambia kumegunduliwa dhahabu ya kutosha na madini ya kutosha hapa Tanzania, yako ya kutosha hapa. Lakini utakuta wale walio karibu yale madini ni maskini. Akisagundua kuna madini anakuja tajiri ananunua pale, anamfukuza, anaenda kununua mahali pengine. Yaani Mungu aliweka vitu kila nchi, kila taifa, ili tuweze kuishi maisha ya kufanana na dunia zingine. Kule uzunguni hawananga madini, hawananga dhahabu huko, lakini wanatoa Afrika. Mnakumbuka wakati mmoja Rais Magufuli alipochaguliwa, kuna kitu kimoja alifanya kilinifurahisha sana. Wazungu walikuwa wanabeba udongo ule wa dhahabu wanapeleka makwao, na waliubeba sana miaka yote. Tulikuwa hatujui kama ule udongo ukishatolewa kama kuna dhahabu ndani, lakini wazungu walijua. Na ule udongo ukishatolewa ule ndio kwa na dhahabu nyingi. Magufuli akasema hapana, kwa nini mnabeba udongo wetu? Akaenda akafungua watu macho. Ule udongo ukaanza tena kusafishwa hapa Tanzania. Ukaanza kutoa tena dhahabu nyingi kuliko ile iliyotoka ya kwanza. Nini kilifanyika? Aliingia mtu ambaye jicho lake linamwangalia Mungu. Wakati wowote jicho lako likimwangalia Mungu, Mungu atahakikisha haupati hasara kwa lolote. Am I speaking? Naongea na watu jamani? Jicho lako likimwangalia nani? Mungu vizuri. Mungu atahakikisha haupati hasara kwa lolote.
Why? Ni Mungu aliyetuumba na akatuvuvia, na akutuvuvia pumzi yake puani mwetu tuishi kuteseka. Kwa hivyo kama unateseka kuna tatizo. Angalia ni wapi, jiangalie, jichunguze. Jichunguze. Na Mungu atasimama. Na wewe ambaye unajiuza mwili wako, wacha, utapigwa. Ipo siku utapigwa, na utapigwa vizuri. Utapigwa na Mungu na utateseka sana. Muangalie Mungu akufungulie barabara yako ya baraka. Haleluya. Maandiko mapya. Mto ukatoka. Mstari wa 11. Jina la mstari wa 13. Jina la mto wa pili uliitwa Gihoni. Ndio unaozunguka nchi yote ya Kusi, hapa Ethiopia ndio Kusi. Alafu mstari wa 14, na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Hiyo mito mingine yatajwa, lakini ukisoma habari ya Ibrahimu utaona vile Ibrahimu alipita katikati ya mto wa Hidekeli na vile alipita mto wa Frati, vile alifuata hiyo barabara ili Mungu ampeleke katika baraka zake. Na mstari wa 15 akasema, sikiza kwa makini. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Listen me very careful, nyinyi mnaoomba. Maombi ni ushirikiano katikati ya mwanadamu na Mungu. It is a communication, communion, communication between a man and God. Unapoomba unafanya mahusiano yako na Mungu yapate kuwa na nguvu sana. Tuko pamoja? Yeah. Kwa hivyo maombi, usipoomba mahusiano yako na Mungu yatakuwa ni haba, hayatakuwa na uzito wowote, na Mungu atakuangalia kwa mbali sana, maana hauombi. Mwanadamu ameamrishwa aombe kupitia pumzi hiyo aliyowekwa na Mungu. So you have to pray wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati wa majonzi na kilio na wakati wa kicheko. You have to pray. Unafaa kujinyima chakula uombe Mungu wako ili mtu wa ndani aweze kuwa na nguvu. Na watu wengi sana wamekamatwa na mtu wa nje, hii iliyoumbwa hii, wanasikiza huu mwili kuliko kusikiza mtu wa ndani. Ndio maana wanateseka. Mtu wa ndani akikosa nguvu, mtu wa nje anatawala. Na mtu wa nje atakachokifanya ni kukuongoza kwa wachawi, ni kukuongoza kwa waganga, ni kukuongoza kwa maeneo ambayo hayafai, ni kukuongoza kukuonyesha, jamani, wewe una mwili mzuri. Unakuta mwanamke mmoja anauliza mume wake, sasa wewe mume wangu, barabarani nasimamishwa na wanaume wananiambia napendeza, ati niko smart, lakini wewe hujawahi niambia uko smart, hujawahi niambia napendeza mume wangu. Sasa mume wake akasimama akamwangalia akaseka, akamwambia, mke wangu, nilipokuwa na kuoa nilikuambia you look so beautiful, wewe ni mwanamke mzuri, nilikusifu yangu yote. Saa hii tuko ndani ya ndoa miaka 27. Tena nataka nikwambie wewe you are smart. Shida nikwambia tu tembee naye mke wangu. Hawa wanaotuambia barabarani jamani, si ni matapeli tu wataka upotee. Bwana tupate sana. Na ni kweli. Na ni kweli ukitaka uliza wazee watakwambia, wazee, hawa wanaume hao unaona? Wanaume unaona? Hawa wanaume wanaweza wakafanya ukamwacha mume wako ukatoka nje. Na ukaenda ukiendaga ukisema mume wangu aonangi kama mimi niko smart. Mume wangu aonangi kama mimi napendeza. Lakini yule wa nje bwana, toka ndio utajua hujui. Toka, jaribu utoke uone mwanamke uliye mahali hapa sioni ya leo. Toka ndio utajua hujui. Ndio utajua aliona kilichoundwa na kikaundika, hakina gharama. Bwana asifiwe sana. Wamama hoye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya kwako hiyo haina sura, katalia. Hiyo ndiyo Mungu amekupea hiyo. Tunza vizuri. Bwana, nimeona wanawake wengi wametolewa na wanaume kwa boma zao. Sasa hivi wanahangaika huko nje.
Yes. Hata kuna mmoja kule kwetu Kenya alienda kwa nabii, ako na watoto watano, lakini bado ni mrembo anakata. Yule nabii naye alikuwa na roho ya mwili, akamwangalia akamwambia, mume wako hakuoni kama wewe ni mwanamke na vile umependeza hivi? Basi akaanza kuribatiria, akamwambia Roho Mtakatifu anasema toka, uliolewa na mtu ambaye sio wa kwako. Mwanamke akamuuliza, na nikitoka nitaenda wapi? Akamwambia yeye sio maswali. Akaingia akatoa hela, shika, enda kodi chumba. Mwanamke akakodi chumba, nabii akahamia kwake, akamfanya kuwa mke wake. Na ukumbuke yule nabii mjinga ana mke wake pia. Huyu mwanamke hana akili kweli. Wewe bwana unatoka wanaume, wanawake, wanaume, watoto watano watano, lakini uliolewa bahati mbaya na hakuna katoto umesaini ya ndoa. Acheni wa mama, tulieni manyumbani kwa jina la Yesu. Wewe uliolewa usitoke kwako, tunza mumeo kwa damu ya Yesu jamani. Hata mtangatango, hata kudanganywa na wale wanaume wanakuambia ati uko smart, hata ukipita unaonekana moto, unawaka. Wewe unawaka wapi bwana? Toka uone ndio unajua uwaki. Haleluya. Toka uone ndio utajua ufanye nini? Hauwaki. Saa hii ndio unawaka sababu kuna mtu anakutunza. Kuna mtu anakuangalia jamani, unakula chakula unatiba nyumbani kwako. Sasa watakuona wote, toka uone ndio utaanza kusema Mungu wangu ningejua. Hiyo roho nimekataa. Kama uko ndani ya ndoa, na kuombea ndoa yako utulie kwa jina la Yesu. Na kuombea neema ukae nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye umebahatika kupata, pokea wa kwako in the name of Jesus. Mpe Bwana makofi mazuri. Nafsi hai Mungu akaiweka ilime katika shamba, katika bustani la Edeni, bustani ambalo aliliandaa Mungu. Ni jukumu lako nafsi hai uangalie ni shamba gani Mungu amekuwekea. Wewe ambaye umebahatika kupata kazi kama dokta, tibu watu kwa kumaanisha, tibu watu kwa moyo. Hiyo ndio Edeni yako. Hiyo ndio itakayokuletea kila kitu ambacho unafanya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ambaye umepewa nafasi ya kuuza nguo, uza nguo kwa kumaanisha, tafuta mitindo ya kila aina. Mwisho wake utajikuta umeingia ndege, umeenda kuendea mpaka kule kwingine. Hiyo ndio Edeni Mungu amekupatia. Sema amen. Wewe ambaye umeitwa kama mama, enda mama Nzalia, wale wa kupiga sapati wale. Piga sapati haja msaha. Tupikie, tutembezee mpaka nyumba kwa nyumba. Enda ukisema sapati 200, sapati 300, sapati 200, sapati 300, sapati zetu ni tamu sana, zimetoka China. Kila mtu atatamani kuona hii sapati hii imesifiwa namna hii na namna gani. Toka kisaa cha kile unachokifanya. Wacha kukubali shetani akuongeleze na akufanye kuwa mtumwa katika maisha yako, katika jina la Yesu. Weka mkono, sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimekataa kuhangaishwa na shetani. Nitafanya kazi kwa moyo wangu wote, nikiwa na matamanio maisha yangu hayatakuwa na utumwa tena, kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakati mwingine Ayubu alifika mahali akasema, hebu tuangalie kitabu cha Ayubu, Ayubu 7:13, Ayubu 7:13. Ayubu akasema nini hapa? Ayubu akasema, hapo nisemapo kitandani changu, hapo nisemapo kitanda changu kitanitunza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuungua kwangu. Ndipo unitisiapo kwa ndoto na kunitia hofu ya maono. Hata nafsi yangu husagua kunyongwa na kusagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Kuna kipindi ambacho mwanadamu huwa anaenda anajiwekelea kitandani katika tafakari yake tu, nikienda kulala nitapata amani. Na kweli anaenda analala, na akilala usingizi anaota ndoto. Unakuta ile ndoto inakuletea vitisho. Nani ameota ndoto akaamka moyo ukaanza kukimbia sana? Yeah. Weka mkono juu vizuri. Hiyo ni hatari kubwa sana. Kuota ndoto alafu unaamka moyo unakimbia. Nafsi yako inafanyishwa kazi vibaya na inapigwa.
Mpaka unatamani afadhali kufa. Unatamani afadhali nife kabisa. Unafikiria ndio unaenda kupumzika, kumbe ndio unaenda kutishwa na kuumizwa ulimwengu wa kiroho. Na ndio niliwaambia wengi wenu, usipuushe ndoto ya usiku. Kila ndoto unayoota njoo uniambie nikusaidie kutafsiri. Mungu amenipa neema ya kutafsiri ndoto. Ndoto zingine ni za mapepo na mizimu na vitisho, na kuna zingine Mungu atakunyima amani maana humtaki. Anakuletea yeye mwenyewe ndoto za kukutisha kabisa ili umtafute. Ukikimbia kwa mchungaji unakutana na Yesu kwake kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu sio Mungu wa kukaa mbali naye. Amekutengenezea. Usifikirie kitandani kuna amani. Kuna watu wanaoteseka kitandani kama wanaungua moto kuliko wanaoungua moto mchana. Kabisa. Kuna watu hapa kupata usingizi usiku ni kazi. Ni wangapi hapa wanakosanga usingizi usiku? Angalia mama pale, angalia yule pale mama, angalia yule mwingine pale. Ukiona usingizi unatoweka usiku, sehemu kubwa ya nafsi yako inahangaishwa na kuteshwa na shetani. Nani anayeweza kukukomboa? Ni Mungu peke yake. Amen. Ndoto sio nzuri. Ndoto sio nzuri. Kuna mama mmoja hapa leo ananipatia ndoto. Ananiambia kuna mtu wake ameota ndoto. Usiku amelala kitandani. Akaota ndoto usiku. Amekaliwa na jingamizi. Mke wake akaenda akamsaidia, akalivuta vile jingamizi. Lakini baadaye ile jingamizi tena likarudi, wakaanza kupambana. Baadaye jingamizi likatoka likasimama kwa dirisha. Likamwambia, lazima urudishe pesa zetu, nimekusaidia sana wewe. Urudishe pesa yetu uliyokujia mji fulani. Sasa unaona, mara ya kwanza mke wake alimsaidia. Maana yake nini? Mke wake anamuombea mume wake sana. Yeye haombi. Yeye hata aliombi ni nini? Wewe ambaye una mke hapa, mume muombee, mpiganie, mtetee kwa Mungu. Wanawake tuliokuwa hapa tuliongea sana. Ombeeni watoto wenu sana nafsi zao. Nafsi zinapigwa. Wacha nikwambie, wachana na mwili. Yesu akasema, acheni niwaonyeshe mnaye mtakaye muogopa. Muogopeni anayeua mwili na roho, na vyote anavitupa jehanamu. Msimuogope anayeua mwili tu na hana mahali pa kupeleka mwili wala roho. Huyo ni Shetani. Shetani anaweza kuua mwili kabisa na akafaulu, lakini ana mahali pa kupeleka. Mungu peke yake ndiye aliye na mamlaka. Anaua mwili, anaua roho, na vyote anavitupa jehanamu, vinaenda kuteketea milele. Maisha yako tembea na Mungu. Maisha yako ishi na Mungu. Katika usiku kitandani chako, badala ya kutafakari utakula nini, utakunywa nini, mtafakari Mungu. Haleluya. Mwite Mungu, mkae naye pale. Soma neno, omba, lala. Ukifika, unajua nini? Ninyi wa mama kwanza mliolewa, ukimbeba mume wako na uzito wake atakufanya ukufe haraka. Sababu utasikwa na vidonda vya ulcers. Na vikikusika na kuambia hauponi. Ukibeba mke wako na wewe mwenyewe umembeba na nafsi yako, utasikwa. Utakamatwa na vidonda vya ulcers. Ninyi warembo, mwanaume amekutongoza, tena umejua kuna mwingine amekuacha. Unakosa usingizi mpaka ukunywe dawa. Na unamwandikia ka message, without you I better die. Bila wewe afadhali nife. Sasa hiyo ndiyo jamaa anacheka jamani, na anaonyesha marafiki zake, angalia vile kinaniambia ati vile mimi afadhali akufe, si akufe aondoke, simtaki tena. Na hata kuja kukwambia pole. Ukitaka kunywa dawa unakunywa peke yako, unakufa peke yako, yeye anaendelea na wengine. Halo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa I better die without you. Kufa. Umesha kufa tu wakati umesema I better die without you. Are we together jamani? Nani ako tayari kufa sababu ameachwa? Tumtafutie kamba saa hii hapa hapa tu ajinyonge aondoke duniani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mwanadamu ambaye anasema I better die without you haendangi mbinguni, wanaendanga jehanamu.
So you must protect your heart. Linda nafsi yako. Yesu akamandika sema katika kitabu cha Methali 4:23, linda moyo wa nafsi yako ama moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama yangu alitukufia, mama yangu alikufa kwa ajili yetu. Angekosa kauruma kidogo leo angeishi. Maana baba alimpiga siku zote tangu kuolewa mpaka kufa kwake. Alipigwa na baba. Baba alikuwa mpigaji. Alipiga. Kapiga, akapiga, akapiga. Siku moja mama akapata mtoto. Just imagine mwanamke amepata mtoto leo usiku, asubuhi amepelekwa hospitalini, ameamrishwa apelekwe General Hospital, hospitali kubwa, amekuwa referred. Wamerudi nyumbani ili wamuandae kwenda hospitali kubwa, na ni mbali na hakuna magari wakati huo, kukomboa gari ni shida. Baba akaangalia akaona hapa sasa ni mateso. Asubuhi mapema saa 12 tukaambiwa toka kwa nyumba, kabaki akamaliza nje. Mama akafa, angetoroka, angeishi kwao kidogo, at least tungekuwa na mama sahi. Na wewe pale unataka kukufia mtu ambaye amekukataa. Bwana apewe sana. Warembo mlio hapa, acha kusema tabia mbaya. Nikisikia ukisema afadhali nikufe bila yeye, tutakongana na wewe. Nitakumaliza mimi kwanza. Nitakutwanga kofi mbili tatu. Na nikutafutie kamba nikufungie pale wapi kuja ujiweke. At least nikupatie akili. Ukijiweka nitakuogopa siku hiyo. Ndio utakimbia kifo na macho. Unafikiria kifo ni kizuri? Kifo kinakimbiwa mpaka na mende. Ni wewe. Mpaka mende anakimbia kifo, mpaka nyoka ananisaidia sikufe, wewe unataka kufa. Bwana Yesu apewe sana. Yaani hakuna anayependa kifo. Wewe unataka unasema na heri nufe. Ufe uende wapi? Nafsi yai. Na wacha ukifa, ile sio kufa hata ndio mwanzo wa maisha. Mwanadamu anapotoka ndani ya mwili ndio mwanzo wa maisha yake ya umilele. Na umilele ni kwamba kama ni jehanamu utachomeka milele. Hapa duniani umekaa miaka 30, kule unaenda moto wa milele, ama unaenda katika uzima wa milele. Kwa hivyo ni maamuzi yako ukiwa hapa duniani. Na hakuna mganga wala mchawi atakayeingia mbinguni, wote ni jehanamu, wamesasa kuwa tayari. Na wale wote wanaowaendea isipokuwa watubu na muamini Bwana Yesu. Haleluya. Hapa hatubiri injili ya kukufanya ukuwe excited. Tunahubiri injili ya kukufanya uishi vizuri hapa na mbinguni ukarithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hiyo ndio tamaa ya moyo wangu. Nataka sisi wote tumuone Mungu. Lakini narudia ili na kusema, kama unapita mapito ya kukosa chakula nyumbani kwako, wewe maombi ya kufunga, maombi ya kumtafuta Mungu ni hapa. Kuna shida katikati yako na Mungu. Sababu hata mende wanakula. Na ndio maana unakula nyumbani haraka haraka kinaanguka chini. Unakula kinaanguka chini ili wadudu wapate chakula. Na mara moja unakuta wengi mahali wametokea. Si unaona ukikula pale nyumbani kwako kinaanguka anguka, mara wadudu watoka. Nani anawaambia hicho ni chakula? Sina kuuliza swali. Nani anaambia wadudu hicho chakula kinaanguka ni chakula? Nani anawaambia ni chakula? Si ni baba yao? Si ni Mungu wao anawaambia kuna chakula kimeanguka hapo chini? Unakuta wametokea from nowhere. Wanakuja na chakula na wao pia na kung'ang'ania. Na ukiwakanyaga wanaanza kukuuma na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo baba yako wa mbinguni amekwisha kutengenezea Eden yako. Je, bustani yako ni gani Mungu amekuwekea ili uweze kuilima, uweze kujipatia matunda na chakula cha maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwaendee waganga na wachawi tena. Mungu amekuandalia. Ili Mungu amekuandalia alifanyie kazi vizuri. Katalia kabisa na moyo wako wote. Naambianga wanawake, kama umeolewa na mume wako anakusibisha na amekwambia kaa hapa wewe nisaidie watoto, be expert kwa kuzaa. Zaa katoto baada ya katoto. Tuko pamoja jamani? Usimnyime nafasi ya kupumzika. Akitoka huyu kakifikisha mwaka moja na nusu, weka mwingine. Kakifikisha mwaka moja, ongeza kingine. Kakifikisha wewe saa hata wafike 10 ama 20. Si alikwambia nataka uzae? Na kuambia Biblia inasema mwanamke na amtii mume wake kwa kuzaa watoto na kulea kutamsababisha kumuona mbingu Mungu. Maandiko yanasema Kwa kuzaa na kulea watoto na kumtii mume wake. Hiyo tu itamsababishia mwanamke kurithi ufalme wa mbinguni. Jamani, naongea na watu hapa. Kuna kitu kimeingia ndani yako. Ukiona anataka utii ukae nyumbani, wacha kung'ang'ana. Wewe endelea na magoti tu na kumwombea. Muombee kabisa. Na unahakikisha hakuna furaha kwake ya kuzaa saa kabisa na kuambukiza hiyo roho leo. Kama anataka uzae, pokea hiyo neema. Na hicho kitu umeweka tumboni ukiondoe mara moja, watoto waongezeke katika nyumba yako. Usiniambie ati ni lazima utumie akili. Akili gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mbinguni Mungu atakuuliza dokta, na wewe Bwana nilikusababishia kama dokta, ni kitu gani ulifanya duniani ambacho umetufikishia katika ufalme wetu wa mbinguni? Mungu atakuuliza, wewe unasema nini wewe baba? Mungu, God will ask you. Na ndio maana tulikuwa na Dr. Luka. Unamjua Dr. Luka? Dr. Luka wa Biblia. Dr. Luka mbinguni atakuwa na kibali, maana aliacha kazi yake ya udaktari akaanza kutembea na Yesu akiandika mambo ya Yesu. Akaandika kitabu cha Luka na akaanza kwa kusema, ewe Theofilo mfalme. Akaanza kumwandikia mfalme huyo wakati huo habari za Yesu Mnazareti. Tena akaenda kwa kitabu cha Matendo ya Mitume tena akasema, ewe Theofilo mfalme. Yule Luka aliyeandika Luka ndiye aliandika pia Matendo ya Mitume na akaandika kwa ustadi. Kuna watu hapo wako na uwezo wa uandishi, lakini si ukae hapa tu, hata mimi uniandikie kitabu changu. Haya mafunzo tu nafundisha hapa, uniandikie tu kitabu, maana Mungu ameweka knowledge ndani yako. Uniandikie kitabu tukiuza na wewe uone kama utakuwa maskini milele. Haleluya! Yaani kama Mungu, kuna mchungaji mmoja Kenya anaitwa Apostle John William Kimani. William Kimani alipoanza huduma yake alianza kwa matatizo na kumbi za kukonde, na aliteseka sana kwa huduma yake. Kukaja mwanafunzi mmoja ametoka chuo cha uhandisi, alikuwa amesomea mambo ya media na uhandisi. Yule mwanafunzi akamleta mwenzake. Walipokuwa wanakaa pale kanisani, wakawa inspired na mafundisho ya Apostle John William Kimani. Wakaanza kumwandikia kitabu pasipo kumwambia. Kile kitabu kilipokamilika, kwa mahubiri yale Apostle anafundisha na haya maneno anasoma hapa Bibliani, kile kitabu kikakamilika. Wakaenda wakakitengeneza wenyewe, wakamletea. Apostle alipoangalia kile kitabu alilia machozi kwa moyo wa furaha. Wakaandika kingine, ndio ile mtume akaenda akafanyia printing mwenyewe. Vile vitabu vilivyoingia sokoni leo, wale vijana ni mabilionea kupitia huyo apostle. Wamemwandikia zaidi ya vitabu 170 leo afya token. Wamefungua media yao, wana TV, wana redio. Yule mhubiri alikuwa anafungiwa kanisa, alikuwa anafungiwa kwake, leo ni multimillionaire katika taifa la Kenya. Anaongea Kenya na nyamaza. Hata mimi nasoma vitabu vyake. Kila mmoja ako na sehemu ambayo Mungu amemwekea katika ufalme wake, na akiifanyia kazi na aifanyie kwa moyo wake wote. I want to guarantee you, Mungu atakubali waibike, lakini atainua maisha yako kutoka mavumbini na utaenda kula meza moja na wafalme katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu amekuwekea nini nafsi hai? Kila mtu ana bustani yake. Naendanga kusalimia vijana, niko na namba zao za simu. Sasa ni mabilionea, wako na mapambulaisa yao kubwa katika taifa la Kenya. Je, na wewe Mungu amekuita kufanya nini? Utulivu tu wa akili na mawazo. Wewe tu ukifagia kanisa unafikiri unasaidia Apostle Zakayo. Hakuna. Nafsi hai ukifagia kanisa unajisaidia wewe mwenyewe. Ukiokoka unajisaidia wewe mwenyewe. Ukija kanisani ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Haleluya. Ukitoa sadaka ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Sema amen. Na kuambia ukiniombea na ukijiombea ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Hakuna chochote mimi napata faida. Faida ya kwangu ni ya kwangu. Na ndiyo maana najitahidi na kujikakamua kuhubiri injili pasipo kuangalia nyuma.
Hakika nataka niwaambie, na nitaihubiri, maana hii ndio shamba yangu, na nitaihubiri, maana hii ndio nimeitiwa, na nitaihubiri. Na kuambia hata nikiingia kusimu nitaihubiri, nikienda mitaani nitaihubiri, nikiingia mijini nitaihubiri, maana hii ndio nimeitiwa. Nitatangaza habari njema kwa kila kiumbe, na yeyote nitakayetangazia ataokoka, ataachiliwa na vifungo, lakini malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Yeye aliyetuita atakulipa, atakulipa maisha yako mpendwa. Usiangalie nyuma, mwangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe ni kinyangarika wa mtaa, endelea kuwa kinyangarika wa mtaa. Bwana asifiwe sana. Wale wanaume wa kumtaani hawana wanawake, endelea kuwahudumia na uwahudumie vizuri, na uhakikishe hata namba yako umeandika pale barabarani. Wakipita wanaangalia, wanasema nimepata mtu. Hata hakuna kung'ang'ana namba. Hello, nimeona namba yako mahali fulani, naomba tukutane kwa guest fulani. Na ukifika hapo waambiwe kuelekeze chumba namba fulani. Si wewe umeamua? Si umeamua hiyo kazi? Fanya. Na sikwambii uache, ongeza bidii. Sawa sawa jamani? Hakikisha wanaume wote, sababu iko na malipo yake hapa duniani na katika ufalme wa mbinguni. Kama wewe unatawaliwa na hasira na hutaki hasira itoke, endelea kuwaka hasira yako. Ipo siku utaua mtu, ukutane na mkono wa polisi, utawekwa jela na utaosea huko, maana umeamua kuwa mtu mbaya. Maana kuwa mzuri na kuwa mbaya ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Wewe unaamua nini kwa maisha yako siku ya leo? Unaamua kuwa nani siku ya leo mpendwa? Kama wewe ni mfanyabiashara, fanya hata msaa. Wewe si nafsi, si ni bustani. Maandiko yanasema kwamba hakuwekwa kwa bustani kukaa wala kulala, aliwekwa ilime. Just imagine uko na biashara kupika chapati lakini unamkanga saa 3 wakati watu wote wameenda kazini. Hai. Bwana asifiwe. Wewe unapaa upike chapati mapema kabla watu waamke, lakini unamkanga saa 3 ama saa 4. Umeajiriwa nyumbani kwa mtu lakini unamkanga saa 2 kama wao. Bandalo wakumbuke saa 11 ufanye usafi boma yote kabisa. Waweke ndani ya watu hao, waingiwe na ndani yao. Wakiangalia kazi yako, hata kama watakudhulumu, Mungu abaki kupigana na wao. Kile umeitiwa kufanya si ukifanya wewe. Hiyo nyumba yako tu peke yako mwanamke Mungu amekupatia, umeshindwa kuifagia ikuwe safi. Nguo za watoto zinanunga, za baba zinanunga uchafu. Alafu naambia Mungu, Mungu kwani ulienda wapi? Mungu yuko, wewe ndiye mjinga. Wewe ndiye mchafu. Mungu hapendi wachafu, anapenda wasafi. Bwana Yesu apate sana. Kutoka siku ya leo, kila mtu analo bustani lake ambalo Mungu alimwandalia kabla ya kuzaliwa. Hakuna aliyezaliwa ili akuje kuteseka chini ya jua. Hakuna kabisa. Hata mwenda wazimu ile barabarani hafai kuteseka. Labda ni mwanadamu mwingine anamtesa. Labda ni mtu mwenzake anamtesa na kumwangaiza. Maana watu ndio wanaohangaizana, watu ndio wanaotesana, watu ndio wanaoumizana, watu ndio wanaoua wenzao, watu ndio wanaoroga wenzao. Maana sijawahi ona mganga ama mchawi amepita barabarani akisema mimi ni mganga naganga watu. Kunaye kweli? Kuna mahali wewe kusikia mganga akipita barabarani akiitana? Ni wana wangapi wamemuona mganga akitangaza kazi yake pa mitaani wewe mwenyewe? Si nyinyi ndio mnawaendanga manyumbani mwao. Na ukienda pale kwa kile kibanda chake, nashukuru Mungu leo wainjilisti wamenichekesha hapa sana. Wameenda nyumba ya mganga, ameweka kitambaa chekundu. Na kwa nini wameweka chekundu? Kitambaa chekundu kinamaanisha hatari. Kinamaanisha nini? Hatari. Sema hatari. Sasa wao wanawekanga kitambaa chekundu, wanakuambia hapa ni mahali pa damu. Kwa hivyo ukiingia pale unaweza ukafa, unaweza kuwa na madhara wakati wowote. Sasa kile kitambaa chekundu mkiingia pale mnaangalia kama kuna mtu anakuona. Ni kama ukienda guest. Hello? Hakuna anayeniona. La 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 le.
Akitokea naye kujua unajifanya huku unaingia huko. Maria mzuri sana. Nilikuwa naangalia hapa. Maana wewe mwenyewe unajua kabisa hapo ulikuwa unaingia ni pabaya. Sasa unaondoka kidogo anapita. Baadaye tena unarudi kama unaingia ndani sasa. Lakini siku ya kwenda jehanamu jamani, hakuna kujificha. Utakuta mbao yako imeandikwa mkono wako ni wa kushoto. Maana kutakuwa na milango miwili. Kutakuwa na mlango wa hapa kulia na kutakuwa na wa kushoto. Kwa hiyo ukifika ukitaka kuingia huu, kutakuwa na malaika anakuambia hapana, jina lako ndilo hili. Na shetani anakusaidia, wewe ni wa pande hii. Wewe ni wa pande hii. Sasa unamfuata shetani pole pole. Sasa hiyo sisi wote tunakuangalia, maana itakuwa ni kamera. Sote tutakuwa roho. Tutakuwa rohoni kabisa, hakuna atakayekuwa ndani ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itakuwa rohoni sote, maana mwanadamu ni roho, sio mwili. Haleluya. Mwanadamu sio mwili, ni roho Bwana. Mimi nitakuwa nakuona, utakuwa unaniona, utakuwa unacheka. Hey, Mary, hihi, how are you? Mimi ni ya kiroho jamani. Wale wa pande hii nao wanaangalia pande hii na malaika wanacheka, wanafurahi Bwana. Unaingia ukisesa sasa kamulika hapo kote jamani, pale ukishangilia, ukiingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sasa wewe tamani kuingia mbinguni, usitamani kuingia jehanamu. Weka mkono kwa jina la Yesu. Mimi sitaingia jehanamu. Mimi nitaingia mbinguni. Sema amen. Na wacha nikwambie, wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya maisha magumu hapa duniani. Maisha tunayoishi hapa duniani, kwa sababu haujagundua bustani yako ya kulima inakaa namna gani. Haujagundua kabisa hata siku ya leo. Na anayeweza kukugundulia ni mimi, nabii wa Mungu. Popote kuna watumishi wa Mungu wazuri, ukitembea na wao. Wacha wale wanaohubiri ndini sauti madhabahuni. Achaneni na mitume. Wale hawana Biblia, hawana, wameishiwa na maneno. Walioitwa wanasimama na neno la uzima. Wanatangaza uzima katika maisha ya watu. Wanatangazia watu wanafufuka upya kwa jina la Yesu. Anakuja aliyekuwa anaanguka anaamuka tena. Oh my God, tunatangaza uzima. Uzima wa kibiashara, uzima wa ndoa, uzima wa kazi, uzima wa kukubalika. Magonjwa toka, toka ndani yao. Kushindwa toka ndani yao. Pokea uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema uzima. Uzima wa milele ni maisha yangu. Kuanzia leo sitaogopa tena. Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Sitateswa tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Jioni ya leo nataka kuwaombea watu ambao walikuwa wamefika mwisho na mambo yao yalikuwa yaani sawa sawa. Kwa sababu Yesu yuko mahali hapa, anataka kukufufua upya. Ujiandae kufufuliwa upya katika jina la Yesu. Amen.